Kuni za leo mbichi zinanisumbua balaa.
Lakini mama, si uliniambia nikakuchukulie kule bondeni na mvua imenyesha.
Hata wewe umeacha kutafuta kazi zilizokauka mwanangu kweli?
Mama, mimi nataka kwenda mjini kwa kaka.
Mwanangu, ndio kusema wewe una amna mimi? Yaani kufika na kufika tu unataka kwenda mjini kweli? Na mimi nilijua ukirudi tutaambatana mimi na wewe ukanisaidie kulima mamako. Nahangaika mwenyewe. Nasema jembe langu limerudi. Si unajua nakutegemea wewe. Leo huyu unaniambia tena unataka kwenda mjini. Haya, unaniachaje babangu? Mapema hii. Yaani umerudi tu juzi. Maisha ya kijijini tayari yashakushinda.
Mama, kaka ametoka kuoa hivi karibuni, na mbaya zaidi hatujui anapoishi. Vipi kama kuna siku akapata changamoto, tutaanzia wapi sasa?
Mwanangu, kila kitu kinapanga na Mwenyezi Mungu. Hatuombei. Lakini nisikukatishe tamaa mwanangu. Pengine unataka ukaone mataa mataa, umechoka kuona ndege. Yaani kuja kuja siku mbili tu ndege zishakuchosha. Ngoja basi niongee naye. Atakachonijibu mimi nitakwambia, usijali mwanangu. Si nasalia ulivyoniunga jana kweli lilibaki.
Halo mama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali baba?
Salama tu mama yangu. Habari za huko?
Alhamdulillah, tunaendelea vizuri. Sijui mwenzio naye jambo.
Mkwe wako wa jambo, ila kwa wakati huu mimi nipo kazini mama, na sio kwamba nimekususa, ila ni mambo tu mengi mengi mama yangu, si unajua tena.
Haya mwanangu, sisi tunapambana tena na kuni hazijakauka zinatoa moshi hatari. Mamacho mamako mbovu balaa. Sasa kuna kitu nataka nikushirikishe mwanangu. Mdogo wako amerudi chuo hapa. Maisha ya kijijini kayaona si magumu, si kayaonaje, kaomba aje kwako mara moja, aje amuone shemeji, aone unapokaa na pia akakumisi.
Sawa mama, ila kwa wakati huu mimi nipo kazini na ni lazima nirudi nyumbani baadaye nimshirikishe mwenzangu, kisha baada ya hapo nadhani kesho nitakupa jibu kamili.
Sawa mwanangu, basi haina shida, mimi nimelipokea, nitamfikishia ujumbe.
Sawa mama yangu, hakuna shida.
Haya mwanangu, uwe na kazi njema na siku njema.
Na kwenu pia mama.
Amesemaje mama?
Kasema ngoja kaongee na mwenzie, afu atatoa majibu.
Basi sawa, tumsubirie.
Vipi mahindi ya bondeni yametoka vizuri?
Hamna bado.
Unajua sasa kuangalia wewe naye mvivu kama babako. Babako naye alikuwa hivyo hivyo kama wewe. Kimwambia masuala ya shamba atakwenda kilabuni, kwenda kwa wanawake, ndio wewe sasa. Ukikwenda shamba utakuniachia tu mzigo mimi mwanangu.
Hapo nadhani niko vizuri, si ndio?
Uko vizuri mume wangu.
Haya basi, mimi naelekea kazini, sawa?
Okay, kazi njema mume wangu. Mungu akuongoze.
Okay, sawa mke wangu. Alafu nitaka kusahau jambo.
Jambo gani tena?
Hivi unajua kwamba jana mama alinipigia?
Mama yupi uliozungumza naye?
Mama yangu mimi, yani mama mkwe wako wewe.
Okay, alikuwa anasemaje?
Alikuwa anasema kwamba sasa hivi Malesa yuko likizo, amefunga chuo. Sasa aliomba aje asikilizie huku mpaka atakapofungua chuo.
Na wewe ukamjibuje?
Nilimwambia anipe muda nizungumze na mwenzangu kwa sababu kwa sasa nimeoa, nina mke, hivyo siwezi kufanya maamuzi peke yangu. That's why nikamwomba anipe muda nije nizungumze na wewe kisha nimpe mrejesho. Hivyo nafikiri leo anaweza akanipigia ili apate huo mrejesho.
Basi mjibu hivi, haiwezekani.
Haiwezekani? Kwa nini? Kumbuka yule ni mdogo wangu ujue. Na sio mdogo wangu tu. Tumezaliwa tumbo moja, mama mmoja, baba mmoja. Na hivi sasa yupo likizo, anatamani aje akae na kaka yake japo kidogo. Come on baby, usiwe hivyo bana.
Mume wangu, kumbuka hapa tunaishi chumba kimoja na sebule. Inawezekanaje tena tumpokee shemeji tena wa kiume? Yaani tunaishije hapa?
Embu usiwe hivyo mke wangu. Kumbuka yule ni ndugu yangu na alionipigia ni mama yangu mzazi. Hivyo kama nitawapa jibu la hapana, ina maana watafikiria nini? Watanifikiria mimi ndugu yao na roho mbaya. Hawatakufikiria wewe moja kwa moja, watajua mimi ndugu yao nimekataa kuja kukaa na ndugu yangu.
Hapana mume wangu. Yaani naona kabisa hicho kitu hakiwezekani. Mimi nitatoka humu ndani naenda hapo sebuleni namkuta shemeji. Yaani nakuwa sipo huru na nyumba yangu. Na mbaya zaidi mume wangu, sisi ni wanawake. Muda mwingine huwa tunajisahau sana kwenye upande wa mavazi.
Nalijua hilo mke wangu. Lakini naomba utambue kwamba maana yangu sio mbaya, kwa sababu yule ni ndugu yangu. Na ndio maana nimetaka aje akae hapa na sio muda mrefu babe. Anakaa muda mfupi tu, likizo itakapoisha atarudi chuo. Embu usiwe hivyo babe. Tafadhali naomba unielewe.
Haiwezekani.
Sasa hizi mke wangu, umeshindaje?
Salama mume wangu, karibu. Pole na uchovu.
Asante. Niambie.
Chakula tayari mume wangu. Hapa nilipo nilikuwa nakusubiri wewe tu. Vipi, utaoga kwanza ndo ule au ule kwanza ndo uoge ili tulale?
Kabla ya chakula mke wangu. Vipi kuhusu ile swala ambayo tulizungumza asubuhi? Umefikiria, umefikia wapi?
Jamani mume wangu, mimi nadhani tulishamalizana kwamba ni swala ambalo haiwezekani.
Mke wangu, kwa nini umekuwa mgumu sana kuruhusu moyo wako? Kumbuka kwamba wale ni ndugu zetu. Ni shemeji yako yule ambaye anataka kuja hapa, na yule mimi ni mdogo wangu. Kwa hiyo ni ngumu kumwambia mama kwamba haiwezekani. Lazima atakuwa na maswali ya kujiuliza. Tafadhali mke wangu, ninakuomba ufungue moyo wako. Yule ni shemeji yako. Alafu pia hana shida yule kijana. Ni kijana mstaarabu tu.
Anyway, wewe ndo mwanaume humu ndani na mimi ni mwanamke. Sasa nadhani kila kitu unaweza ukatoa tu maamuzi yako mwenyewe. Chochote utakachokisema. Sawa. Niko ndani.
Lakini
Nimechoka kweli mama.
Kilichokuchosha nini kama sio uvivu? Kitu gani jamani?
Sasa kifusi kile chote nimekidumbukiza bondeni.
Nimejua kuzaa mtoto, haki ya Mungu. Mwanangu, kila hata mimi nakimudu na nisingechoka kama wewe. Saizi nimechoka mama. Acha kulegea, kaza.
Alafu kiangalia kazi zenyewe sijazifanya muda mrefu kinoma. Sasa mbona unanicheka mama? Sasa hata unisifie kidogo.
Haya mwanangu, jembe langu umeweza. Ha.
Hayo ndo maneno sasa.
Mimi nikajua hata tarudi na tembele au majani ya maboga, na nimeacha tayari yashatoka basi.
Yaani nilivyokuwa siyapendi au majani ya maboga, bora hata mlenda.
Vipi huko lakini?
Uko kwema tu.
Hujapata hata mkwe. Tuanze kumchumbia mapema.
Mitaa yenyewe nimezunguka zunguka imepoa. Hakuna hata wachumba.
Naijua hiyo mwanangu. Sio nakaa tu hapa nasikiaga tu mwanao alivyoenda chuo kwa mama fulani alikuwa anapita usiku. We.
Ehe, vipi mama? Umeongea na kaka?
Hata sijaongea naye tena, naye hata hajanipigia. Na hivi watu wa mjini wanajifanyaga wako bize. Ngoja tumpigie hapa hapa basi.
Sawa.
Naomba isipatikane. Halo mwanangu.
Halo mama.
Nimesubiria jibu langu, naona kimya, nikaona nikushtue baba.
Mama, si unajua tena ubize ndio maana sikukurudia. Ila nadhani kila kitu kiko sawa. Anaweza akaanza tu safari akaja.
Haya, ngoja nimwambie na. Haya baba, nashukuru, siku njema.
Haya mama, wewe mwambie tu aanze safari muda wowote aje.
Sasa atakupigia simu akitaka kuja hapo kwa sababu si hapa jui.
Usijali mamangu, usijali.
Poa.
Amesemaje?
Kasema uende.
Tayari nishatoboa.
Sasa nenda ukakiona utakuta mwanamke nakwambia kavimba namna hii. Hey.
Yaani kwa anavyonipenda kakaangu, sidhani kama kuna mwanamke wake anaweza kanisumbua chochote. Ngoja nikajiandae mimi niende zangu.
Hata upumziki kidogo. Hey. Afadhali Mungu angenipa mtoto wa kike. Midume mitupu inaniacha jamani. Lakini alhamdulillah pia nawaona.
Maresa mdogo wangu, karibu sana. Hapa ndio nyumbani tunapoishi mimi pamoja na shemeji yako. Na huyu unayemuona ndio yule shemeji yako ambaye ulikuwa ukizungumza naye mara kwa mara kwenye simu.
Shikamoo shemeji.
Maresa. Shikamoo ni kijijini. Hapa mjini watu wanasalimiana habari za saizi, mambo. Hizo ndo salamu zetu mjini bana.
Za saizi shemeji.
Salama.
Mke wangu. Huyu ni shemeji yako. Mpokee basi hilo begi, peleka chumbani.
Mume wangu, nadhani ana miguu na mikono, anaweza kapeleka tu chumbani.
Mdogo wangu, usijali, kuwa na amani. Ngoja mimi nipeleke hilo begi huko ndani, alafu nikazungumze naye. Nadhani kuna kitu hakiko sawa. Naenda kukiweka sawa mimi na shemeji yako, sawa? Kuwa na amani mdogo wangu. Mke wangu, najua una hasira sana. Hem, kunywa haya maji kidogo ili upunguze hasira. Mke wangu Martha, hata kama ulikuwa una hasira na mimi, lakini sio nionyeshe mbele ya mgeni. Kumbuka yule ni mgeni na ndo kwanza amefika muda huu. Akiona tofauti kama ule, unafikiri anajisikiaje? Yule ni mdogo wangu. Hivi unafikiri akimwambia mama, mama atajisikiaje? Hebu usifanye hivyo mke wangu, tafadhali. Nakuomba, hata kama una hasira, hata kama ulikuwa hutaki ujio wake hapa, lakini usionyeshe dhahiri hivyo mke wangu, tafadhali nakuomba.
Hata kama akikasirika atajijua mwenyewe. Mimi hata sijali.
Lakini mke wangu, umekumbwa na nini? Eh? Ni jini gani amekuingia wewe lakini? Hivi kweli mke wangu umeamua kuja kupita mbele ya shemeji yako, nimekaa naye napiga naye story, unavua kanga yako kweli? Au umerogwa Martha? Martha, una shida gani mke wangu? Eh?
Nilishakwambia kwamba simhitaji kabisa mdogo wako hapa, lakini hukutaka kunisikiliza. Na hichi leo nilichokifanya, nimeona umefumba macho kidogo. Leo nitakachokifanya baba, mtaomba dunia ipasuke.
What? Wait, wait. Hivi wewe ni Martha mke wangu ninayekufahamu ama nimebadilishiwa? Eh? Mbona haya matendo unayofanya hayaendani kabisa na wewe Martha ninayekufahamu? Mke wangu, tafadhali usiwe hivyo mke wangu. Mbona unaniaibisha mbele ya mdogo wangu lakini? Eh? Hivi unataka mdogo wangu akifika kule amsimulie kwamba mama kakaangu ameoa mwanamke ambaye sio sahihi? Ama tafadhali naomba tusifikie huko mke wangu. Jaribu kidogo hata kuficha ficha basi. Huyu ataondoka, ataondoka mke wangu. Tutaishi maisha yetu. Najua unajibanabana kwa sasa, lakini akiondoka utajiachia mke wangu. Tafadhali nakuomba, eh? Sawa mke wangu.
Dunia simama nishuke. Na bado hapa bado hujasimama. Niko hapa nakusubiri.
Ah, Mungu wangu. Mungu. Naomba nisaidie. Naomba mtoe mke wangu ili pepo lilomvaa. Mke wangu, tafadhali naomba likemee hilo pepo. Hilo ni pepo la kunyemelea mke wangu. Hilo ni pepo baya kabisa la kunyemelea tafadhali. Nakuomba mke wangu, hichi kilichotokea hapa naomba kisijirudie tena, kwa sababu haujiaibishi wewe, unaniaibisha mimi mumeo, unanivua nguo mumeo. Tafadhali mke wangu. Ah, kwa hiyo ndio iko hivyo mdogo wangu. Ukitoka chuo kama hivi, unakuja kwa kaka yako, una spend afu ushafungua chuo, unarudi.
Nashukuru sana kaka kwa ukarimu wako. Unajua kwa sasa ndugu tumekuwa tupendani, lakini ukipata kakako ambaye anakupenda na kujali, anakuita uje upumzike nini, maisha yaende, si umeelewa? Imekuwa ni nadra sana, lakini najivunia sana wewe kaka.
Chakula hicho hapo. Atakaye yale na asiyetaka aache.
Ah, mdogo wangu, kuna namna kidogo hatuko sawa na shemeji yako. Wewe endelea kula hapo, ngoja mimi nikazungumze naye.
Sawa, hakuna shida.
Kuwa na amani mdogo wangu.
Mke wangu, najua hauridhishwi na uwepo wa shemeji yako hapa nyumbani, lakini haupaswi kuonyesha waziwazi. Jaribu basi hata kuficha, mke wangu. Kumbuka yule ni mdogo wangu. Hebu fikiria, vipi kama akirudi nyumbani na akamwambia mama kwa haya yanayoendelea humu ndani? Unafikiri mama atanichukuliaje? Tafadhali mke wangu, najua haupendezwi na uwepo wake hapa, lakini jaribu hata kuficha kidogo basi.
Mume wangu, yaani kitu ambacho siwezi kuficha ni hicho. Yaani siwezi kabisa hata kuigiza tu kinafiki kwamba mimi nampenda, siwezi, simpendi.
Naelewa mke wangu, naelewa, na ndio maana nimekuomba ujaribu hata kuficha kidogo, eh? Jaribu hata kufanya kwa ajili yangu. Can you imagine? Umekuja pale, umetenga chakula, umeweka hotpot pale, umeweka na sahani, hata kupakua tu umeshindwa, afu mwisho wa siku umeondoka bila hata kusema chochote. Kweli mke wangu, kweli? Tafadhali nakuomba, kama hauwezi kuficha, basi jaribu kufanya hata kwa ajili yangu mimi mumeo. Naomba mke wangu, tafadhali, naomba ufanye kwa ajili yangu mumeo. Sawa?
Usinifosi. Naomba uende ukale.
Mke wangu. Wife. Mke wangu.
Abe mume wangu,
Vipi? Mbona leo umelala sana?
nimechoka tu. Za asubuhi mume wangu.
Salama, umeamkaje?
Salama.
Mke wangu, mimi naelekea kazini. Pesa ile pale nimekuachia kwenye dressing table. Nafikiri inatosha kwa ajili ya chai, chakula cha mchana na chakula cha usiku.
Mume wangu, mimi leo sijisikii vizuri. Siko sawa kabisa. Hivyo nadhani ungeongea na mdogo wako, umpe taratibu zote angalie anakula nini leo.
Lakini mke wangu, ina maana haujisikii vizuri kiasi kwamba unashindwa hata kupika chakula kwa ajili ya shemeji yako?
Mume wangu, siko sawa, nielewe basi.
Okay. Anyway, nimekuelewa mke wangu. Basi ngoja nipite sebleni. Nitamwachia pesa yake kwa ajili ya chai na chakula cha mchana.
Sawa, kazi njema.
Asante mke wangu, nakupenda.
Asante.
Ah, mdogo wangu, umeamkaje?
Salama tu.
Ah, sasa mimi naelekea kazini na nimezungumza na shemeji yako kuhusiana na mazingira ya chakula. Anadai kwamba leo kidogo hayuko sawa kiafya. Sasa kuna pesa hii hapa, utafanya mazingira ya chai, chakula cha mchana. Jioni tutajua nitakaporudi.
Sawa, asante sana kaka.
Haya, uwe na siku njema.
Halo?
Shikamoo mama.
Marhaba, kwema.
Si tunaendelea vizuri mama yangu. Sijui nyie huko.
Aya, una shida gani? Mbona unaitikia hivyo? Unaumwa? Au kashakuvuruga huyo mdogo wako?
Niko sawa mama, niko sawa, ni uchovu tu wa kazi.
Mbona kama una amani mwanangu, unanivuruga, una shida gani baba?
Niko sawa, ni uchovu tu wa kazi.
Pole.
Asante mama.
Jamani mwanangu, toka amekuja ndugu yako hata kunipigia simu. Unajua nawategemea sana wanangu, mnaponyamaza kimya mnanipa pressure.
Naomba unisamehe sana mamangu. Ni majukumu tu ya kazi na Marisa yupo salama. Nimemwacha nyumbani tu, hivi sasa mimi nipo kazini.
Haya, vipi mwenzio naye anaendeleaje?
Za asubuhi shemeji.
Kakako amekuachia hela? Okay, nipatie.
Lakini alisema yeye amekuachia wewe pesa na mimi kaniachia nitumie mimi kwa ajili ya masuala ya kula.
Sijaje kujibizana na wewe. Nipatie hiyo hela maana mimi ndo mama mwenye nyumba humu ndani. Ili niweke ratiba zote za kula. Nadhani umenielewa.
Mke wangu ajambo mama, ajambo kabisa.
Haya, sasa huyu anavyorudi sasa baba, usisahau kama kuna mamako. Aniletee kitenge. Nasikia huko kuna vijola bei rahisi na vile mtandio. Unibebee baba, niletee.
Sawa mamangu, hilo lipo ndani ya uwezo wangu. Nitafanya hivyo mama, hata usijali.
Haya, nafurahi kukusikia. Msalimie naye mdogo wako amenisusa kabisa toka alivyokuja mjini jamani.
Usijali mama, nitafanya hivyo.
Haya baba, basi mimi nikutakie siku njema. Nimefurahi pia kuongea na wewe, lakini msinisahau sasa.
Na kwako pia mamangu.
Haya baba. Lakini kama hayuko sawa huyu, si ameogopa tu kuniambia mdogo wake kayavurunda. Haya, sijui mwenyewe Mungu wangu.
Nilishakwambia kwamba simhitaji kabisa mdogo wako hapa, lakini hukutaka kunisikiliza. Na hichi leo nilichokifanya, nimeona umefumba macho kidogo. Leo nitakachokifanya baba, mtaomba dunia ipasuke. Chakula hicho hapo, atakaye yale na asiyetaka aache. Nadhani mmenielewa.
Wakisai.
Samahani bosi. Umefika muda mrefu hapa?
Hivi una mawazo gani wewe?
Mimi niko sawa bosi. Karibu.
Unajua sijakuzoea ukiwa hivi. Lazima una shida. Hebu niambie Kisai, kuna tatizo gani? Kumbuka mimi ni bosi wako, lakini ni kama baba yako. Naweza nikakushauri jambo. Eh? Haya mambo ambayo labda mnakuwa mnapitia nyinyi vijana, sisi kwa umri huu tushapitia mengi, mengi sana. Kwa hiyo kuwa huru unapokuwa na mimi. Sema kama kuna jambo linakutatiza, tuone tunalitatua vipi.
Ni kweli bosi, mimi nina changamoto na changamoto niliyokuwa nayo ni kubwa kidogo. Ni changamoto ndani ya ndoa yangu. Wiki moja iliyopita mama yangu alinipigia simu na akaniomba kuwa mdogo wangu kwa sasa yuko likizo, hivyo anaomba aje akae na mimi kidogo mpaka atakapofungua chuo. Nikamwambia mama kwamba siwezi kutoa maamuzi peke yangu mpaka nirudi nyumbani nimshirikishe mke wangu. Nilipofika nyumbani nilimshirikisha mke wangu, lakini mke wangu alikuwa mzito sana kulipokea hilo. Yaani kiufupi aligoma mdogo wangu kuja pale nyumbani. Nilimpa muda na nikajaribu kumshinikiza, akakubali kishingo upande. Nikasema anyway, hamna tatizo, hata kama amekubali kishingo upande, akija mdogo wangu hapa hivi akikaa atamzoea tu. Basi mdogo wangu amekuja nyumbani pale, lakini tangu alipofika mdogo wangu ni visa tu. Kila siku, kila panapokucha ni visa kwa mke wangu. Yaani in short, nyumba yangu kwa sasa haina amani kabisa. Mke wangu hamtaki mdogo wangu, na kila kukicha anafanya vitu vya ovyo, mpaka ninahofia mdogo wangu akirudi nyumbani akimwambia mama yangu ni nini kitatokea, kwa sababu sometimes anafanya vitu ambavyo mpaka mimi mwenyewe naogopa kukuambia. Yaani kiufupi, bosi wangu, nachanganyikiwa.
Pole sana. Sasa mbona unataka kuyaficha hayo? Kisai, najua hizi ni changamoto kwenye ndoa. Kila ndoa unayoiona inapitia changamoto zake. Wewe kwako unaweza kawaza sana kichwa kikapasuka, kumbe kuna mwenzako ana changamoto kubwa mara mbili ya hii ya kwako. Mimi nikushauri kitu kimoja. Hebu jaribu kukaa na mke wako kwa mara nyingine tena. Kaa naye, mweleze. Unajua mke akishaanza kutengeneza chuki na ndugu zako, anaweza akatengeneza tatizo moja kubwa sana ambalo hamkulitarajia. Kwa sababu siku zote wanawake wanachokitafuta waga wakijui, ila kikishatokea anakuwa yeye sasa mstari wa mbele kuanza kuhaa, kwa nini hii imetokea? Sasa mimi nikushauri kitu kimoja. Muite tena mke wako officially, mkae wewe na yeye watu wawili, mueleze mambo yafuatayo, kwamba huyo mdogo wako wewe ambaye yeye anamchukia ni ndugu yako ambaye mmenyonya ziwa moja, cha kwanza. Cha pili, kama kuna shida yoyote wazazi wenu ziliwapata wakati wanawalea nyinyi, manake ziliwakuta wote wewe na mdogo wako. Wakati huo yeye hayupo, yuko kwa wazazi wake, na wala alikuwa hakujui, na alikuwa hajui kama kuna mtu anaitwa Kisai. Kwa hiyo nyinyi, maana yake wewe na mke wako mmekuja kukutana ukubwani. Hujui changamoto alizopitia mke wako alisaidiwa na kina nani, mke wako hajui changamoto ulizopitia wewe na ulisaidiwa na kina nani. Kwa hiyo haya anapaswa kuyajua. Wewe sio mjinga, atambue hilo. Atambue hivyo, wewe sio mjinga kumleta mdogo wako Kuja kukaa naye pale. Huenda kawa unarudisha fadhila kwake, yeye hajui. Eh? Kwa hiyo kaa naye, uzungumza naye. Haya mambo yakishaanza hivi ndani ya nyumba Kisai, na kuhakikishia ndoa yako itakuwa ngumu, kwa sababu huwezi kukubali kumuondoa ndugu yako ambaye wewe ndio unajua siri ya ndugu yako. Kwa hiyo hili lisikufanye ukawaza sana. Mambo yanaisha, yanazungumzika haya.
Sawa bosi wangu, nashukuru sana kwa ushauri wako. Yaani ni kama vile umekuja kunitua mzigo mzito ambao ulikuwa kichwani, kwa sababu nilikuwa sina mtu wa kumpelekea hili swala langu na akalibeba kama la kwake na akanishauri. Nilikuwa naumiza kichwa mwenyewe na ndio maana mambo yakazidi kuwa magumu. Nashukuru sana bosi wangu.
Na ndio maana wakasema kwenye wazee hakuna jambo linaloharibika.
Ni kweli bosi wangu, nimeamini yale maneno ya wahenga kwamba palipo na wazee hapaharibiki kitu. Kweli leo nimeamini.
Maana unataka kukataa, lakini mimi nakujua. Haya, ungeondoka nalo hilo. Ningeendelea kukuuliza.
Ya, ni kweli.
Sasa kilichonileta hapa sasa, sijapata email yoyote kuhusu ule mradi.
Ah, okay. Ah, nimeshafanyia kazi tayari. Ilikuwa bado kukutumia tu. Nadhani ukitoka hapo ukifika ofisini kwako tu bosi wangu, hiyo email utaipata.
Sawa, basi fanya hivyo.
Asante sana bosi wangu.
Na
Shemeji, shemeji, hivi vipi kuhusu kula? Maana njaa inaniuma sana.
Ah, jamani, nimesahau shemeji yangu. Wakati nimetoka hapo nimeenda kukutana na watu wa vikundi. Nikakutana na vikundi vya hisa. Hivyo walikuwa wananidai, nikaongezea na hiyo pesa yako. Kwa hiyo wewe vumilia tu mpaka ndugu yako atakapokuja. Maana njaa ya siku moja haiwezi kukuua.
Sawa, mimi nataka nikakoroge hata uji ninywe, maana njaa inaniuma sana.
Ukakoroge uji? Unga wenyewe humo ndani hakuna, umeisha kabisa. Jamani, wewe ni mwanaume, kaza. Ndugu yako akija utakula.
Sawa.
Babe, vipi? Mbona hadi muda huu hujalala? Alafu nikuangalia na kuona kama una mawazo sana. Shida nini?
Hapana mume wangu, mimi niko sawa.
Upo sana wakati nakuona uko sawa jamani. Wewe ni mke wangu. Unapokuwa sawa nafahamu na usipokuwa sawa nafahamu. Niambie, una changamoto gani?
Mume wangu, unaniamini mimi mkeo?
Yeah. Nakuamini sana mke wangu. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Kuna kitu kinanisumbua sana, lakini naogopa kukuambia kwa sababu nakujua vizuri wewe ni mtu wa kupaniki sana.
Ni jambo gani hilo mke wangu? Hebu niambie, usiogope.
Ni kuhusu ndugu yako Malesa.
Ehe, amefanya nini? Come on babe. Nisikilize nikwambie. Nisikilize nikwambie mke wangu. Wewe ni mke wangu. Jambo lako ni jambo langu. Sasa kwa nini unakuwa na jambo unaliweka moyoni alafu badala ya kuniambia unaishia tu kunitamanisha? Hebu niambie, mdogo wangu Malesa amefanya nini?
Unajua mume wangu, ndugu yako Malesa anataka kimapenzi.
What? Yaani mdogo wangu huyu huyu anakutaka wewe shemeji yake, si ndio?
Baba, tulia basi, atasikia jamani.
Mwache asikie. Nisikilize nikwambie, hili jambo siwezi kulifumbia macho hata kidogo. Nitaenda huko hivi.
Mume wangu, ndio maana nilikuwa sitaki kukuambia vitu kama hivi, maana nakujua akili zako zilivyo mbovu.
Hivi mke wangu nahisi iko sawa hii? Yaani mdogo wangu wa tumbo moja nimemleta hapa aje amalizie likizo yake hapa nyumbani, afu anataka mke wangu. Sikia nikwambie, nazungumza naye na isipotosha nitampigia mama yake simu nimueleze ujinga wanaofanya mtoto wake. Lazima nidili naye.
Mume wangu, achana nayo mambo. Kama unaniamini mimi nitafanya kila kitu na utaamini ninachokuambia. Haina haja ya kupiga kelele, atasikia.
Yaani ungeniacha mimi nikamuonyesha adabu kidogo, japo kidogo tu, ili ajue kwamba wewe ni shemeji yake na mimi ni kaka yake. Anapaswa kukuheshimu kama shemeji yake na mimi anapaswa kuniheshimu kama kaka yake.
Mume wangu, nadhani umeniahidi kwamba unaniamini. Basi endelea kuniamini kama unavyoniamini. Mimi nitafanya kila kitu na utaamini hichi ninachokuambia.
Ameingia wapi?
Huku shemeji.
Wapi?
Hapo tumwangalie vizuri.
Hebu ngoja nijaribu kuhamisha kitanda.
Umemwona? Umemwona? Bado tu.
Mbona?
Ni huku, njoo huku.
Mbona usione?
Njoo kwa hapa, huyu hapa. Si huyu hapa shemeji. Huyu hapa.
Yaani mdogo wangu kunifanyia mambo kama haya. Wewe kutoka na shemeji yako tena kwenye chumba changu. Mpuuzi, leo nakuua. Yaani mama, bora umenipigia. Bora umenipigia. Huyu mwanao kitu nitakachokuja kumfanya, dunia nzima itasimama na hamna mtu atakayeamini kama mimi ndo nimemfanya hivi ndugu yangu. Mpuuzi huyu mama. Mama acha, subiri nimuonyeshe huyu. Yaani mpuuzi wewe, mimi sikuachi maliza, sikuachi.
Niache.
Huyu mwanamke wako yeye ndo alinitaka, lakini mimi nilimkataa. Ukiachana na hilo, nilishai kumfumania mwanamke wako akiwa na kakijana tena kadogo.
Una maana gani? Yaani nakukuta kwenye chumba changu afu bado unaanza kumsingizia mke wangu. Hivi wewe Malisa una akili? Una akili mdogo wangu?
Subiri kaka. Unaniamini mimi au unamwamini mwanamke wako?
Namwamini mke wangu kwa sababu mke wangu hawezi kunidanganya kama unavyonidanganya wewe mdogo wangu.
Sasa subiri, ilikuwa hivi.
Nisikilize wewe kinyago. Hichi ulichokiona hapa nisikisikie kwa mtu yoyote na kiishie hapa. Ole wako nisikie kwa mtu yoyote, utanijua upande wangu wa pili.
Baby,
Yes babe.
mimi nafikiri sasa hivi ningeondoka. Maana nahisi kabisa mume wako sasa hivi yupo njiani. Asije akanikuta afu yakawa mengine.
Tatizo lako wewe ni mwoga sana. Na ndio maana leo sijaenjoy kama siku zingine. Yaani una wasiwasi sana. Ukumbuke mimi ndo nilokuleta humu ndani. Kwa naelewa sheria zote za humu ndani. Najua wakati wa mume wangu kurudi. Kwa hiyo unakuwa na pressure sana babe. Hivyo sijaridhika kabisa na mechi ya leo. Natamani mpira urudi uwanjani.
Martha, mimi na wewe tuna mapenzi ya siri. Nadhani hilo hata unalijua. Alafu isitoshe humu ndani unaishi na shemeji yako sasa hivi. Usije ukanisababishia matatizo. Please, naomba niondoke.
Usiwe na wasiwasi. Na ndio maana mimi nimeruhusu ili litokee. Kitanda ninacholala mimi na mume wangu, nimelala na wewe kwa sababu nakupenda sana mpenzi wangu. Hapana mume wangu, simwamini huyu ni mwongo.
Nyamaza! Nyamaza! Nyamaza!
Subiri, ushahidi wote ninao, maana niliwachukua video. Ngoja nikakuletee simu.
Sihitaji kukusikiliza Martha. Usitake nikufanye kitu kibaya dunia yote ishangae. Fanya uondoke. Mimi na wewe tumemalizana Martha. Nimekupa nafasi mara kibao lakini umeshindwa kuzitumia. Fanya uondoke.
Mume wangu, mimi niende wapi mume wangu? Mimi hapa ndo kwangu.
Hey! Nisikilize Martha.
Na kweli mume wangu mimi nitabadilika.
Sikilize Martha. Nimekupa nafasi mara kibao, umeshindwa kuzitumia. Kila siku nimekuwa nikizungumza na wewe Martha, lakini hubadiliki. Ni mwanamke gani? Wewe ni mwanamke gani Martha? Fanya uondoke.
Kaka, sasa kinachokufanya ulie ni nini? Haya ndo maisha kwenye mapenzi. Na mara nyingi mapenzi huwa yanabadilika sana. Hilo swala mimi nilikuwa nimeligundua muda mrefu sana. Ilipita mara ya kwanza nikajipa moyo labda atabadilika, ndio maana sikukwambia.
Karudi tena mara ya pili. Wakati nataka kukuambia ndo akanifanyia ule mchezo. Ni muda mrefu sana niligundua kuwa yule mwanamke sio sahihi. Maana hata mimi mwenyewe tu alikuwa ananinyanyasa. Mpaka kuna kipindi nikawa najuta kuja kwa kaka. Yaani kwa nini nilikuja wakati kwa mama nilikuwa naishi vizuri tu na amani. Unatakiwa kubali kuwa yale yamepita na utafute mtu sahihi. Kaka, kosea vitu vyote lakini usikosee kuoa. Kwa sababu ukioa mwanamke ambaye hafai na maisha yako yote yatabadilika, atabadilisha. Oa mwanamke ambaye hana tamaa, ambaye anaweza kuzishinda tamaa. Sasa unaoaje mwanamke ambaye kila mtu kwake ni fresh tu? Ukifikiria sasa kama wale kale katoto kale ana kanampa nini kale? Kama sio yeye anatoa pesa kwako, yeye ndo anakaa hapa.
Asante sana mdogo wangu. Kwa sasa sina chochote cha kuongea zaidi ya kusema asante. Huenda hata ujio wako wa kuja hapa ulikuwa ni kwa ajili ya kunifumbua, kunitoa gizani, kunionyesha yale yote ambayo nilifichwa na mke wangu. Asante mdogo wangu.
Mimi ni ndugu yako, nitabaki kuwa ndugu yako siku zote. Ndugu hawagombani. Mimi sio wa kupita kwenye maisha yako, lakini wanawake watapita, wataondoka. Mwanamke hujazaliwa naye brother. Kuna siku tu atakuacha. Lakini mimi ndugu yako, tumezaliwa pamoja. Siwezi kupita kwenye maisha yako, siwezi kukuacha. Na siwezi kuruhusu mabaya yote yakufike kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Ukiharibikiwa ni sawa sana mimi nimeharibikiwa. Kwa hiyo mimi kaka nikushukuru sana kwa kulitambua hilo na kwa kujua thamani ya ndugu yako. Lakini mimi tayari saizi chuo kimekaribia kufunguliwa. Nadhani mimi nijiandae kwa ajili ya kwenda chuo.
Hapana, Mahesa mdogo wangu. Najua unatakiwa kwenda chuo, lakini huwezi kuniacha nikiwa katika hali hii. Wewe vuta hata wiki moja ama mbili, kisha baada ya hapo tutakwenda wote nyumbani kwa mama na wote utaenda chuo.
Sawa. Haina shida kaka. Tutampigia simu mama, tutamwelekeza.
Oh, mashallah, mashallah. Nikitaka kula nalishwa, nikitaka kuogeshwa naogeshwa. Mashallah, mashallah alhabibi. Kupendwa ndio huku bwana.
Wakanikumbuka wewe. Haya mwanangu Marisa.
Vipi mwenzetu, mbona toka umefika umejisimamisha tu kama sanamu, alafu unalia? Au unataka kutuletea nuksi kwenye nyumba yetu?
Ah, baby achana naye. Endelea kunikandakanda miguu na maji yaliyotiwa iliki mdalasini afu yamechemshwa kwa mbali. Tukitoka hapo kanifanyie masaji, sina unajua mwili wangu umechoka choka.
Omeni, ni wewe? Hivi unataka nifanye nini wewe mwanaume? Nikufanyie nini? Najua nilifanya kila kitu kwako. Mbaya zaidi nimevunja ndoa yangu kwa sababu yako Omeni. Leo malipo yangu ndo haya. Kwa hiyo Omeni, haya ndo malipo yangu. Umeamua kunitukana na hichi kibibi chako. Kumbuka nilikuwa nachukua pesa za mume wangu na kupatia wewe Omeni. Kwa nini unilipe haya? Kwa nini?
We, koma binti, tena ukome. Mimi kibibi nimekuzaa au ulinikuta na wajukuu hapa? Tena shika adabu yako. Mimi mtoto wa 2000 kama unavyojiona wewe. Umeelewa? Utofauti mimi mtamu na ndio maana kaja kwangu, lakini kakuacha wewe.
Sikia Martha, mheshimu tena mheshimu. Na wewe ulikuwa unatoa pesa kwa mume wako kunipa mimi, ulikuwa unalipia nguvu zangu nilizokuwa nazitoa kukupa miuno. Si unajua mjini msingi kiuno.
Baby, hem tuachane nayo. Sijui katokea wapi. Hem tuendelee kula raha zetu.
Nashukuru Omeni, lakini siwezi kumtafuta mchawi. Mchawi ni mimi mwenyewe. Mwenyewe.
Unalo binti.
Kupendwa ndio huku, kupendwa kuheshimiwa.
Alo mama.
Kweli leo mizimu ya kwenu imeamka. Umenikumbuka mwanangu?
Amna mama, kuna tatizo.
Sio kwema, kuna nini tena jamani?
Jana kaka aligombana na mke wake. Kaka ameachana na mke wake.
Wewe
Sasa wakati nipo naye nje leo, tulikuwa tumekaa vizuri tu, lakini alionekana kama hayuko sawa. Wakati nimeingia ndani kwa ajili ya kuandaa chakula, nilivyomaliza tu kupika, ghafla nimerudi nje sijamuona tena. Mpaka sasa hivi tunavyoongea, sijui yuko wapi na wala sijui kaelekea wapi.
Wewe, hebu nenda kamwangalia kakako kile kitu kibaya kikamkuta. Hebu nenda kamwangalia Marisa.
Mama, kama unavyoelewa, mimi ni mgeni wa hili jiji. Sijui nianzie wapi na wala sijui namalizia wapi. Sasa naenda kumtafutia wapi mama?
Labda atakuwa ameelekea kazini. Hebu nenda kamwangalia hata kazini kwake mwanangu.
Mama, mimi kazini kwake sipafahamu na wala simfahamu mtu yeyote wa kazini kwao huko.
Jamani, kijana wangu sasa atakuwa ameenda wapi ya Rabbi? Sio kitu kibaya kikamkuta jamani. Kwa nini ungesema mapema hichi kitu? Basi ngoja nijiandae mimi nakuja huku huku. Siwezi kumwacha mwanangu anateseka, nakuja.
Sawa mama, labda kama ukija ili swala tuweze tukalika sawa, kwa sababu wewe ukiwepo kile kitu mimi nadhani kitakuwa sawa.
Si kimekuta nini kijana wangu maskini? Mwenyezi Mungu mlinda mwanangu kisikuta kitu kibaya. Ndio watoto wangu nawategemea, ndio faraja yangu kubwa. Asa kisai nilikumbusha mwanangu baba yake ni na kila kitu. Mungu nisaidie.
Ndio hivyo rafiki yangu, kama nilivyokuambia, mwenzio nishalikoroga tayari, na hapa nilipo sina hata pa kwenda.
We Masa naye umezidi, unashindwa kutulia kwenye ndoa shoga yangu. Mbona shemeji Kisai alikuwa anakupenda tu.
Najua, nalijua hilo Babra. Hivi nadhani kwamba mimi simpendi Kisai? Nampenda, ndio maana alinioa. Nampenda sana, na hakuna mwanamke anaweza kuingia kwenye ndoa na mwanaume asiyempenda. Ni ujinga tu.
Wanasemaga majuto ni mjukuu. Ona sasa kilichokukuta sasa hivi. Na kuonea hata huruma.
Najua rafiki yangu, na ninaamini sasa jua limeniwakia. Yaani naogopa hata kwenda kwa mama. Yaani nawaza hata nikifika pale namueleza nini mama. Najua atanisema vya kutosha, maana najua makosa yapo kwangu. Lakini naomba basi nikae tu kwako angalau kidogo. Yaani naogopa hata kufika nyumbani. Yaani naanzaje kumueleza mama kwa upuuzi huu nilioufanya?
Shoga yangu hapo pagumu. Ningekusaidia ila sema sasa mimi hapa na mwanaume na huwa anakuja karibia kila siku. Yaani ule baba asiponiona, he. Ningekusaidia ila tatizo tu ndo hivyo.
Halafu sitokaa sana, siku mbili tatu hizi naondoka. Najishikiza tu kidogo.
Sidhani maana mwanaume mwenyewe alivyokuwa king'ang'a, king'ang'a hatari. Mwenzako asiponiona tena ataanza maugomvi yake.
Babra, wewe kunifanyia hivi rafiki yako? Mimi nakuamini wewe na sina tegemeo lingine zaidi yako.
Nisikilize Masa, mimi ni rafiki yako na siku zote rafiki wa kweli hapendi anguko la rafiki yake. Cha kukushauri tu shoga yangu, wewe fanya tu urudi kwa mumeo, yule ni binadamu na siku zote binadamu huwa tunakosea. Wewe rudi tu kwa mume wako.
Kwa hali niliyomwacha nayo, yaani sidhani kabisa kama anaweza kunisamehe. Yaani naogopa hata kwenda kule. Na yaani Babra, nielewe ninachokizungumza. Maana kule nilikotoka naelewa. Yaani kaniwashia moto mpaka kutoka hapa kufika hapa na begi langu. Tena kanifukuza toke toke. Yaani hakutaka kabisa hata kunisikiliza. Maana ushahidi wote anao mkononi.
Shoga yangu, haya mambo ni magumu, ila pole.
Ndio hivyo shoga yangu. Yaani hapa nilipo najuta kuichezea ndoa yangu mwenyewe.
Samahani mjomba, hatukudhamia kukupiga na mpira. Kwa vile tu hatukukuona ndio tumekupiga bahati mbaya.
Wadogo zangu, kuweni na amani. Najua wote hapa mmekuja kwa ajili ya kufurahi. Wanasemaga football ndio starehe pekee ambaye haina maumivu. Football naye pia ina maumivu. Yaani football iko kama vile mapenzi. Timu yako ikifungwa utaumia, na mapenzi yako hivyo hivyo. Wadogo zangu nyie wote ni watoto, nyie ni watoto wote. Mkifika umri kama wangu mtaelewa hichi ninachokizungumzia. Mapenzi yanauma wadogo zangu, mapenzi yanauma, hasa pale unapomwamini mwanamke halafu anakusaliti. Martha. Wadogo zangu, msipende. Nawapa somo, ili ni somo, hata mkikua msiwaamini wanawake. Mwanamke ni kiumbe pekee ambacho kina sumu kali kumzidi nyoka. Yaani usije kabisa ukamwamini mtu anaitwa mwanamke. Unaweza ukampenda, ukampa kila kitu, ukamjali, lakini mwisho wa siku akakuumiza. Kama mimi kaka yenu. Mimi sio mlevi, sijalewa, ila mapenzi. Mapenzi yanauma.
Wadogo zangu, enjoy football. Ah, babe.
Yes babe.
Unajua mwaka huu bustani imekubali kinoma yani.
Ay, baby, yeah. Yaani na imani mwaka huu tutapiga sana pesa, alafu pili tutajenga. Maana ndo tamanio langu.
Ah, hata mimi hilo swala liko kwenye akili yangu. Swala la kujenga ni swala muhimu sana, lakini mimi sikuwa na maana hiyo babe.
Una maana gani babe?
Ah, maana yangu ni kwamba umeona the way hii bustani ilivyostawi, inapendeza, inanawiri, yani ya kijani. Sasa natamani hili pendo letu tulilolianzisha listawi mithili ya hii bustani, yani listawi hadi kifo kitutenganishe mimi na wewe, pasiwe na kikwazo ama mtu yeyote ambaye anaweza kuja kutufarakanisha. Yani kiufupi, hii bustani au bustani yetu ya mapenzi isitetereshwe na jua wala wadudu, yani yenyewe tu istawi tu wakati wote.
Amen. Hata mimi naomba iwe hivyo. Si unajua ninavyokupenda. Wewe ndo kila kitu kwangu. Yaani bila wewe mimi jamani, siwezi kuishi.
Lakini haunizidi mimi mpenzi wangu.
Wewe vipi? Wewe chula. Oa, mbona uko kama hivyo? Kwa mimi napiga honi toka huko kwa usikiana kuja hadi miguuni mwako. Oa, sikia nikwambie dada. Ujue mambo mengine mnasababisha nyinyi wenyewe, ndio maana mnakufa kufa ovyo. Mnatusingizia mabodaboda tunagonga tu tunawakimbia bila sababu yoyote. Kwa sababu mambo kama haya.
Samahani kakaangu. Naomba unisamee mimi.
Nikusamee kitu gani? Mnafanyaga kusudi tu. Kwa hiyo nilikuwa usikia au? Afu dada mbona mnapenda kufia kwenye mikono ya watu? Ujue mambo kama haya mnazingua. Umesikia dadangu? Mdada mzuri kama wewe unaanza kutembea na miguu eti nisamee. Unapigiwa honi usikii kabisa. Muangalie kwanza. Alafu ujue nyinyi ndio mnatufanya sisi bodaboda tuonekane mitaani humu tunagonga tu tunakimbia sababu yenu. Mnafanya makusudi kabisa yani. Sasa ndo mambo gani haya?
Hapana kakaangu. Unajua unaweza kumuona mtu anatembea tu lakini hayuko sawa. Siko sawa kabisa. Naomba unisamee tu.
Mdogo wangu Maresa, maisha yangu sasa hivi ni burudani. Pombe na mimi, mimi na pombe. Mapenzi siyataki.
No love, no stress. Mapenzi yataniua, bora nitafute pesa nianze jishaua. Ni mahaba yataniua, bora nitafute pesa nianze jishaua. Kizipata ni mitungi mitungi mitungi.
Kaka, ni maisha gani hayo uliyojichagulia? Hivi mwanamke wewe kwa akili yako akufanye mpaka uanze kulewa? Eh? Uzulule zule mtaani. Mbona ndugu yangu wewe ukuwa hivyo?
Hey. Maesa mdogo wangu, nisikilize. Mimi ni kaka yako wewe. I'm your brother. Mimi ndo wa kwanza kuliona jua, alafu kafata wewe. Kwa hiyo basi, never, never, never. Huwezi kunifundisha maisha, huwezi kunipangia maisha. Nimechagua pombe ndo starehe yangu.
Hivi tangu lini wewe ukawa mlevi? Eh? Aya, sasa hivi umelewa, upo ovyo ovyo kama kichaa, kama chizi. Sisi kwenye familia yetu toka tulivyozaliwa tushaambiwa kabisa kwenye familia hii pombe na nyinyi ni vitu viwili tofauti, au unaenda kunywa mapombe. Hivi kakangu unajitakia nini wewe? Kakangu, wakati mimi nipo olevo nilikuwa nampenda sana Mariamu, lakini akawa ananiumiza na nichanganya akili yangu. Ulinishauri na ukanifanya nikamsahau kabisa, mpaka leo niko stable. Na nukuu maneno yako, kupenda sio dhambi na wala mtu hakatazwi kupenda, lakini angalia mapenzi yasivunje malengo. Mtu akionyesha dalili za kukukataa, basi wewe msahau taratibu. Mapenzi yanaisha, na sio kwamba kila siku mtakuwa na furaha. Kuna nyakati itafika mapenzi yanaisha kabisa. Mtu akikuona wa nini, basi kuna mtu anawaza atakupata lini. Huyu sio kakaangu ninayekujua. Huyu kakaangu wa sasa hivi amekuwa dhaifu sana.
Achana na mimi, niache nilale kwanza. Shalea.
Mwanangu, una shida gani? Mbona tangu umekuja unalia tu, nakuuliza shida nini unijibu? Mwanangu, mbona unanitisha? Una shida gani? Hem, niambie mimi mama yako. Sasa ukilia tu bila kuniambia una shida gani, mimi nitajuaje?
Mama, mimi ni mjinga. Mimi mwanao ni mjinga sana mama.
Mwanangu, wewe sio mjinga na wala sio mtoto mpumbavu. Mwanangu, mimi ni jasiri kama mama yake. Hebu niambie una changamoto gani?
Alo mama.
Niambie mwanangu.
Kaka amerudi, lakini anaonekana amelewa sana.
Ameanza lini kunywa pombe jamani? Mbona alikuwa hana tabia hizo mwanangu? Lakini yuko salama, si ndio?
Mimi sijui kazitoa wapi hizi tabia, maana kaka hajawahi kuwa mlevi kabisa, ila nahisi ni kwa sababu ya huyu mwanamke, na inavyoonekana ni mara yake ya kwanza kunywa pombe. Hapa ninavyokuambia pombe zimempelekesha sana, na hapa alipo amelala sebuleni tena kazima.
Basi mwanangu, hakikisha unamlinda asitoke. Mimi nakuja nimkute akiwa salama. Yaani leo inaniuma sana, huwezi jua tu mwanangu, ni hela tu sijapata sasa hivi. Kama ningekuwa nimepata hela sasa hivi, yaani ningekuwa nishatoka. Mlinde kakaako, si mnajua mmebaki wawili tu, na nyinyi ndo ninaowategemea, ndo faraja yangu, ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Hakikisha unamlinda mwenzio, upendo mliokuwa nao msiendelee kuachana, yaani mshikane hivyo hivyo baba.
Sawa mama, sisi tunapendana sana, ila tu huyo kidudu mtu alikuja kuharibu furaha.
Haya baba. Alhamdulillah, afadhali amerudi salama.
Mama, Kisai mama. Na sijui kama ataweza kunirudia kwa vitu nilivyomfanyia mimi.
Martha mwanangu, jitulize kwanza, acha kulia. Uniambie ni kitu gani kimetokea, afu nijue nitaanzia wapi kukusaidia.
Mama, makosa ni yangu mimi. Kisai hata hajanikosea. Nimekuja kukumbuka tu kama amekucha mama. Mama, akili yangu ilikuwa kama imeganda baada ya mume wangu kujua makosa anayomfanyia, na mimi ndio akili yangu inafunguka sasa. Mama, mimi ni mkosaji mama. Hivi naogopa hata kumwona mume wangu, sijui kama atanielewa.
Shukuru Mungu umetambua kuwa umemkosea. Na makosa tumwambia si binadamu. Wewe sio wa kwanza kukosea. Niambie mwanangu, umemkosea nini mumeo?
Mama, nimemchiti. Nimemchiti mume wangu. Na mbaya zaidi, nimemwingiza mwanaume mwingine kwenye kitanda ninacholala mimi na mume wangu. Mama, mimi mjinga.
Shikamoo mzee.
Marahaba, jambo. Huyu amelala hapa anaumwa?
Hapana, haumwi, ni mzima.
Mimi ni bosi wake. Tokea jana sijamuona kazini. Na nikajua labda ana matatizo, maana nampigia simu zangu simu ashiki. Simu ashiki. Hivyo nikaona nije nyumbani nimwangalie.
Huyu amelewa sana na hapo alipo hajitambui na hatambui chochote.
Kalewa? Ah. Mbona tangia nianze kumfahamu sija kumwona anakunywa pombe huyu? Halafu mbona ni kijana mmoja mstaarabu sana huyu?
Ni kweli kakangu sio mlevi na hajawahi kulewa, ila tu mapenzi ndio yamempelekea huko.
Umekosea, tena umekosea sana. Mimi ni mzazi. Wahenga walishasema mtoto anaponyea mkono haupaswi kuukata. Nitauosha na nitaendelea kuutumia. Siku nyingine unapokosea usikimbilie nyumbani kwangu, kimbilia nyumbani kwa mume wako.
Mama, naomba unisaidie mimi mwanao. Mimi bado nampenda mume wangu. Ni utoto tu na usichana alikuwa bado unanisumbua. Naomba unisaidie mama yangu.
Umechoka sana mwanangu. Wewe nenda kapumzike, acha mimi nikuandalie chakula na kesho tutaenda kuzungumza na mumeo.
Sawa mama.
Mapenzi? Mapenzi ndio yanamfanya achukue hatua hii ya kulewa? Au anafikiri akilewa ndio amemaliza matatizo? Unajua, ngoja niwaambieni nyinyi vijana, kuna jambo zito sana limejificha katika maisha. Changamoto zinazokuwa zinakukuta, kulewa sio suluhu. Sasa utalewa sasa hivi ndani ya masaa 8, masaa 6, 9, 10, kilevi kimeisha kichwani. Je, utakuwa ndio umeshamaliza matatizo? Jibu ni hapana. Bado matatizo yako yako pale pale. Changamoto zinazokuwa zinatokea vijana, pambaneni nazo. Hutakiwi kulewa wala kukimbia matatizo wala kufanya kitu chochote cha kujiadhibu, kwa sababu Mungu aliyekuruhusu wewe ukae hapa duniani anajua yote utakayoyapitia. Pambana nayo.
Ni kweli, baada ya kuachana na mke wake hakuwa sawa kabisa. Mimi nilimwacha nje, nikaingia ndani, nikaenda kuandaa chochote kitu, lakini nilivyorudi nikamkuta tena hayupo. Amerudi amelewa tu kama hivyo.
Sasa nisikilize, mimi nilikuja kumuona tu. Akiamka hapo mwambie bosi wako alikuja na anampa likizo ya wiki moja, asitoke kwenda kokote, akae apumzike. Sawa sawa, utafikisha huo ujumbe.
Sawa, asante sana baba.
Okay, sawa. Kuwa naye makini sana huyu, asitoke tena.
Pole binti, mwanamke mjinga huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Yaani wenzao wanatafuta ndoa, wewe upo biza unaivunja. Sasa njoo hapa mtaani uone jua litakavyokuwakia.
Martha, alafu hizo ni shida zako tu, mimi hazinihusu. Mimi nilikuwa napita tu kutia saini, sikuwa na mpango wa kuweka kambi. Kwanza mwanamke mwenyewe hujitambui. Kama umeweza kumsaliti mume wako aliyekuwa amekuweka ndani, anajua kula yako, anajua kuvaa yako. In short, amechukua majukumu ya baba yako mzazi. Lakini wewe umemsaliti. Sembuse mimi ambaye sina kitu, nategemea kiuno changu ndo nile.
Pole binti, umeingia choo cha kiume, tena choo chenyewe cha wanajeshi. Nendaga huko, tuache sisi tule raha zetu.
Baby,
Yes daddy.
naomba kujua jambo moja.
Jambo gani hilo?
Unajua mara zote kwenye stori zako umekuwa ukimtaja mama tu. Sikuwahi kusikia hata mara moja ukimtaja baba. Na hata siku nilileta mahari kwenu, walipokea wajomba zako. Hata ile siku ya ndoa walisimamia wajomba zako. Vipi kuhusu baba? Naweza kupata stori fupi kumuhusu baba?
Mara nyingi huwa sipendi kuzungumzia hilo, lakini kwa sababu wewe ni mume wangu, sina budi kukuweka wazi.
Okay. Nakusikiliza mke wangu, niambie.
Mimi sijafanyikiwa kuishi na baba. Mimi baba yangu simfahamu, lakini kwa maelezo ya mama aliniambia kwamba aliniacha nikiwa mdogo sana. Mama yangu aliniambia baba yangu alichagua pesa kuliko furaha ya familia, hivyo ilipelekea mamangu kwenda mbali sana. Ila baada ya miaka kadhaa mbeleni, mama yangu alipewa taarifa kwamba baba yangu alipata ajali mbaya sana, ajali iliyopelekea baba yangu na ile familia nyingine kupoteza maisha kabisa.
Pole sana mke wangu. Pole sana kwa kukosa malezi ya baba. Unajua mara zote ugomvi wa wazazi huwa unasababisha majanga makubwa sana. Na ndio maana Familia nyingi ambazo zina single parent, watoto wao huwa hawapati malezi bora, lakini kuanzia sasa hivi hesabu na baba, mimi nitasimama kama baba yako. Haukulelewa na baba utotoni, utalelewa na baba ukubwani. Sasa mimi nitasimama kama baba yako.
Asante kipenzi changu, nitafurahi sana.
Okay baby, come to daddy.
Thank you daddy.
Nimekukosea sana mme wangu. Najua unapitia maumivu ya kusalitiwa. Mimi ni mwanamke mpumbavu sana, nisiyestahili hata kusamehewa. Mimi ningelijua huja baada ya kukosea. Na thamani ya mtu inaonekana pale asipokuwepo. Naiona thamani yako. Sasa nakumisi sana mume wangu. Adhabu ulionipa ya kuniacha naiona bado ndogo sana. Naomba unisamehe mume wangu, nisamehe, mimi ni mkosaji.
Shenzi mkubwa wewe. Unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini Martha?
Niache! Mama, niache, niache tu nife. Yaani hata hiyo kesho sitamani ifike. Nitamwangaliaje Kisai? Nitaenda kumwangaliaje mume wangu? Mama!
Unataka kujiua? Unataka kujiua? Kwa hiyo unaona kujiua ndio unapata amani? Eh? Hivi ukishajiua huyo Kisai ndo atakusamehe au ndo atakukumbuka? Nisikilize Martha mwanangu. Kisai ukishajiua atatafuta mwanamke mwingine na maisha yataendelea. Lakini atakayebaki na maumivu ya kudumu ni mimi mama yako nilokutoa kwenye chango langu. Hebu acha binafsi we mtoto. Kabla hujafanya ujinga wako, umenikumbuka mimi mama yako? Sikuwahi kufikiria mwanangu wewe ni binafsi kama baba yako mzazi. Na mbaya zaidi unataka kujiua. Hujaacha alama yoyote kwenye hii dunia. Huna mtoto, huna chochote. Walau basi ungekuwa hata na mtoto. Huyo mtoto akikua utaitwa hata jina. Na mimi niitwe bibi.
Nisamehe mama yangu. Nisamehe tu. Hujui ni jinsi gani ninavyoumia. Naumia.
Naelewa mwanangu, ila tambua kuwa mamako niko pamoja na wewe. Ninayahisi maumivu yako pia, na kila kinachotokea kwenye hii dunia Mungu ndio mpangaji, na kila jaribu linakuja na mlango wa kutokea. Kama Mungu alipanga wewe ni wa Kisai, hata kitokee nini Utakuwa wake tu, na kama si riziki, hata ufanye nini huwezi kumrudisha kwenye himaya yako. Umenielewa mwanangu?
Sawa, nimekuelewa mama.
Endae mwanangu, twende tukale na kisha tuje tupumzike. Na leo sitakuacha ulale peke yako ukiwa kwenye hali hii.
Mama, karibu sana mama.
Asante.
Nilijua utapotea.
Hebu acha hizo habari zako. Mimi nipotee.
Karibu sana.
Asante, mimi mjini kitambo. Babako tu maisha yake yalikuwa magumu, kanipeleka shamba.
Sawa, ngoja basi niweke begi ndani.
Haya mwanangu.
Karibu sana mama.
Wewe kakako yuko wapi?
Mama.
Marhaba za hapa.
Salama tu. Umekuja muda gani? Na mbona Marisa hakuniambia kama leo utakuja?
Niko hapa na kama dakika fulani, sio muda mrefu sana. Mwanangu, unajua madhara ya usiri?
Mama, una maana gani?
Wewe huoni kama kuna kitu unanificha? Unakumbuka nilikupigia simu nikakuuliza nini kinakusumbua ukaniambia hamna chochote? Kwa nini usiniambie mimi ni mama yako? Au kuna mtu mwingine ambaye unaweza kumzungumzia shida yako kama sio mama yako? Baba yenu alivyokufa aliniacha mimi na nyinyi. Mimi mnisaidie na mimi niwasaidie nyinyi. Sasa unavyonyamaza wewe kimya kwenye tatizo kubwa kama hili, unategemea nini mwanangu?
Kwanza mama nitangulize samahani. Naomba unisamehe sana mama yangu. Niliamini kwamba siku zote siri za ndani huwa hazitakiwi kutoka ndani. Na pia nilikuwa nakuogopa wewe ni mama yangu. Nitakuambiaje ili uweze kunielewa? Kwa sababu vitu vilivyokuwa vinafanyika ni vitu vya aibu mama. Nisingeweza kukuambia mama yangu. Naomba tu nisamehe.
Haya, nimekuja sasa mamako. Niambie nini shida? Nini kinachokusababisha paka wewe unakuwa mlevi, unakuwa hivyo? Niko hapa mimi mama yako, sema na mimi sasa. Niko hapa mwanangu, nakusikiliza.
Mama, umekuja leo, inabidi tukae tufurahi na sio tuanze kuzungumza ya nyuma mama. Waswahili walipata kusema kuwa yalopita sio nywele, tugange yajayo mama. Mama, nadhani kila kitu. Karibu boss. Shikamoo.
Maraba. Unaendeleaje Kisai?
Mimi naendelea vizuri boss wangu, karibu.
Ni jambo jema kama unaendelea vizuri.
Mama, huyu ni boss wangu anaitwa Mzee Kikoti.
Karibu baba.
Asante sana.
Karibu sana.
Nashukuru.
Bosi, huyo ni mama yangu na ametuzaa wawili tu. Mimi ndo mtoto wa kwanza na mdogo wangu ni huyu anaitwa Malesa.
Mama, nashukuru sana kwa fahamu. Huyu Kisai mimi ni kijana wangu pale kazini.
We mwanamke, umefuata nini tena hapa? Hivi uwezi ukatuacha tukaishi kwa amani? Kwa nini unaifatafata hii familia?
Hakuna familia zingine ambazo umeona za kwenda kuziharibia furaha mpaka uje hapa kumharibu kakangu.
Martha, tuondoke.
Tuondoke?
Ndiyo, nimesema tuondoke.
Tuondoke?
Ndiyo, tuondoke.
Tuende wapi mama? Wakati tumekuja hapa ili tuzungumze na Kisai. Na kwa bahati nzuri tumekuta na familia yake hapa. Tuzungumze tumalize.
Martha, nimesema tuondoke. Hapa hakuna cha kuzungumza wala ni turudi nyumbani.
Hapana mama, mimi siwezi kuondoka. Wewe kama unataka kuondoka ondoka. Mimi nataka tuongee na Kisai na tumalizane hapa hapa.
Nisikilize Martha, kama mimi ni mama yako niliyokutoa tumboni mwangu, utanifata. Kama si mama yako, utabaki.
Kaka, mimi nakuomba usikubali. Yaani kwa kila alichokufanyia astahili hata kusamehewa. Yaani hata kuja tu hapa sidhani kama ni sawa. Nakuomba usikubali kakaangu. Tena mtimue kama inawezekana.
Malesa, ni maneno gani unaongea hayo? Hivi huoni kama watu wazima tumekaa hapa? Aya, naomba ondoke na ndani.
Hata kama bwana, mimi naondoka, lakini bro sikubali. Achana naye mwanamke kama ujao.
Maria. Maria, ni hasira gani zisizoisha hizo? Eh? Nimekuwa nikukutafuta sana miaka yote na nikakata tamaa kabisa. Nilijua sitakata nikakuona tena Maria. Eh? Na natumai huyu ni mwanangu.
Uliniambia baba yangu ameshakufa. Mama, ni nini hichi kinachoendelea hapa? Na ni mtoto gani anayemzungumzia huyu mzee? Kwenye kumbukumbu zangu uliniambia baba yangu ameshakufa. Na uliniambia pia baba alichagua pesa kuliko furaha ya familia. Na mwisho wa siku alipata ajali na akafa. Leo ni nini hichi?
Binti, mimi ni baba yako. Nilipotezana muda mrefu sana mama yako. Nilienda mbali kwa ajili ya kutafuta. Na niliporudi nilikuta mama yako ameshahama pale nilipokuwa nimemwacha. Nilifanya jitihada kubwa sana kuwatafuta pasipokuwa na mafanikio. Natumaini wewe ni mwanangu. Mwanangu, siku zote usihukumu kwa kuangalia maneno ya upande mmoja. Maria, mwambie mtoto ukweli.
Mwanangu, naomba unisamehe sana. Nilikudanganya kwa chuki zangu binafsi ili umchukie baba yako. Mwanangu Martha, huyu ndo baba yako mzazi.
Baba, mama, naombeni mnisaidie kuzungumza na mume wangu. Najua nimekosea sana na nimemkosea sana, lakini nimegundua makosa yangu na nimejua kabisa kwamba nampenda mume wangu. Ni ibilisi tu alinipitia. Naomba nisaidie babangu.
Ah, Kisai, mimi ni bosi wako, lakini pia ni kama baba yako. Nimekuwa nikikushauri mambo mengi sana katika maisha. Kwa hiyo sipendi kuona wewe ukiwa na huzuni, kwa sababu wewe ukifadhaika sana kazi zangu haziendi vizuri na kutegemea sana. Sasa nisingependa kuona tena ukiendelea kuwa na mahuzuni. Na ulikuwa ukiniomba shauri nyingi sana na kushauri za kimaisha. Kisai, fungua moyo wako, msamehe, maisha yasonge mbele.
Mwanangu Kisai, kukosea ni kitu cha kawaida sana kwa binadamu. Ndio maana maandiko yanaandika samehe mara 70.
Kama sisi Mwenyezi Mungu tunamkosea na atusamee, sisi wakina nani? Msamee mwenzio, mwanze upya. Amejua makosa yake, ndio maana amekuja na mzazi wake kuja kuomba msamaha. Na kuona Mungu wa ajabu, hapa hapa amekuja kumuona babake mzazi ambaye ndio yule pale, ambaye wewe ni bosi wako, sasa hivi amekuwa baba mkwe wako. Msamee mwenzio mwanangu.
Kisai mume wangu, najua mimi ni mkosefu na najua nimekukosea sana. Najua stahili hata kusamehewa, lakini naomba unisamehe mume wangu. Nimegundua makosa yangu, naomba unisamehe, mimi ni mkosaji.
Nimekusamehe.